Kwale wamewekwa kwenye mpango wa upanzi wa miti ya kiasili na matunda kwenye mashamba yao ya ekari 70,000 kupitia mradi wa Restore Africa. Takribani makundi 500 ya wakulima kutoka Shimba Hills, Kinango na Lungalunga yatahusishwa katika upanzi wa zaidi ya miti milioni 84 inayotarajiwa kupandwa katika mataifa ya Afrika. Mradi huo wa miaka 5 unatekelezwa na mashirika ya kimataifa ili kuwafikia idadi ya miti milioni 3.5 itakayopandwa katika mashamba ya wakulima watakaofaidika na uuzaji wa hewa ya kaboni katika jamii. Mpango huo unaendelezwa katika kaunti nyingine 4 nchini zikiwemo Narok, Elgeyo Marakwet, Migori na Kilifi kwenye zaidi ya ekari milioni 1.7 ya ardhi iliyoharibiwa Afrika.
Yale maeneo ambayo tusha identify ni tunafanya sub county tatu. Sub county ya kwanza ni Shimba Hills, alafu Lungalunga, alafu na Kinango. Farmers saizi tuko katika ile area, saizi tunasema mapping. Tunaangalia zile sehemu wako na identification. Tayari tusha map kwa sababu hawa wakulima watakuwa wakifanya kazi into groups. So far tumemap groups 317 na target yetu ni tupate group 500 ambao wote wataaccommodate wale farmers 70,000.
Restore Africa ndo ule mradi mkubwa kabisa unaokuwa community led. Kwa sababu mashamba yote ambayo tutarestore sio ya public ama serikali, ni mashamba ambayo yanamilikiwa na households. Kwa hiyo lazima hawa wakulima tuongee na wao waelewe mradi unafanyaje, wanahusika kivipi, faida gani zipo, na kama kuna changamoto pia tutazitatuaje pamoja. Kwa hiyo sehemu zote ambazo zimeathirika, every degraded land, mkulima akishapanda miti, wakishatumia FMNR kurestore ile mazingira kwa shamba, productivity inaenda juu.
The Restore Africa project is operating in Kenya, Zambia, Uganda and Malawi. And we're working with over a million households across all of those countries. Over 1.7 million hectares of land is being restored, and over 84 million trees are being planted.